Kenyan abroad. Mr. Speaker, wakati mwingine sisi tumejaribu kuwahurumia, lakini nyinyi ni watu ambao hamjipangi. Ukiangalia kwa viongozi wote, mimi na support Sifuna wakati mwingine. Sifuna ako constructive, Sifuna ako na vision, lakini wale watu ambao wanafaa wamshike mkono hawako, Mr. Speaker. Sisi pamoja na kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is a man on a mission. He is very constructive. Na sisi kama jamii, na sisi kama jeshi ya Rigathi Gachagua, tuko imara, tuko wima, tunamfuata nyuma wima kwa wima. Mimi nataka nitangaze hapa Jacaranda. Sasa sababu tumeona nyinyi ni watu wa mchezo, sisi tuko kwa ballot come 2027. Hatupingi na hatubishani. Sisi hapa mbele mambo itakuwa sawa sawa. Wakati mwingine una support kiongozi, angalia una support kiongozi mgani na kwa nini. Ukiangalia kama kuna ule kiongozi mzuri, ule kiongozi anaweza fanya vijana wa Jamhuri ya Kenya maisha yao ipige hatua wakisonga mbele, ni Rigathi Gachagua peke yake. Huyu Ruto amewatupisha mbao. Mr. Speaker, huyu Ruto amewatupisha mbao na nilisema hapa.
Order, member. Order. Wacha mwingine ajiuze hapa, wewe nyamaza. Kazi yako ni kunyamaza ama kupiga makofi, si kuongea.
Mr. Speaker, kama tuongee tu kweli, wakati uongozi kwa hapa mlimani Kenya mambo inaenda shwari, lakini Mr. Speaker,
Barabara wajengi ya kwenda huku chini.
Mr. Speaker, acha niongee yangu halafu tatulia. Wakati mwingine tuache chuki, tuache fitina mingi, tukue wananchi ambao wanapiga siasa wakijua wanapiga siasa kwa nini. Sasa hii Mr. Speaker, William Samoei Ruto amejaribu kutubembeleza, ametuoshea mpaka vyombo, ametubembeleza usiku na mchana. Ukienda hapa mlimani Mr. Speaker, tunasema one term. Sasa hii bei ya kahawa imekuja ikiwa maradufu zaidi ya venye ilikuja bereni. William Samoei Ruto anatubembeleza usiku na mchana. Saa hii anambembeleza Rigathi Gachagua. We have the information. Anamwambia mambo yako ya kesi sisi tutatengeneza, tutarekebisha, lakini ile mahali pengine pa one term wewe pia na wewe rekebisha. Mimi nataka nitangaze hapa kama kijana, wewe Rigathi Gachagua ukijaribu kupatana na William Samoei Ruto pia wewe unaenda hiyo nayo tutaelewana, hiyo nayo hiyo kazi hatuwezi fanya. William Samoei Ruto ni one term. One term siku zote. Kwa nini nasema William Samoei Ruto ni one term? Wakati Ruto amechukua uongozi, mambo ya ukulima ilikuwa inaenda nywe. Saa hii ni mkulima mgani saa hii anafaidika na ukulima? Mambo ya matibabu, mambo ya masomo. Mr. Speaker, asante sana. Mr. Speaker, lazima tuangalie kesho yetu kama vijana. Wakati tunasema hatutaki misingi ya ukabila, hatutaki misingi ambayo inatutenganisha kama jamii, kama nchi. William Samoei Ruto ndiye wa kwanza kutupiganisha na kutuweka katika hali ambayo si ya sawa. Mr. Speaker, nikimalizia, sisi tutafanya kazi na viongozi ambao wako serious. Na tumeona akina Sifuna mko serious, akina Babu Owino mko serious. Na niwauliza hapa kwa hii bunge, siku ya Linda Mwananchi, siku ya Linda Mwananchi hapa Mlimani itakuwa ni siku gani? Kwa maana hii safari ya kupeleka William Samoei Ruto nyumbani si safari ambayo wewe utaenda peke yako. Lazima tuungane sisi wote, lazima tukae sawa, na sisi ndio tulileta hii shida, na sisi tumejitolea tukiongozwa na Rigathi Gachagua tuwatolee hii shida. Lakini hapa mbeleni kama viongozi wengine watakuwa serious, Kalonzo Musyoka lazima ukae kama mwanaume. Fred Matiang'i acha mchezo. Sifuna sasa amekuja ame overtake. Lazima viongozi ambao tuko United Opposition, kama Gachagua ndiye atakuwa anabeba United Opposition mgongo, itabidi Rigathi Gachagua akuwe kwa ballot. Kama ni kukufa, kama ni kuanguka, sio sisi mara ya kwanza kuanguka, sio sisi peke yake hii Kenya tumeanguka. Si hata nyinyi mmeanguka mara tano, si bado muko?
Discuss hapa goti mpeleke peleke mpaka tufanye election, alafu ndiye iamue mambo yake huko. Tukirudi kwa mambo ya Sifuna, Sifuna ni mtoto wa ODM. Ukweli si kweli bunge?
Ni ukweli.
Sifuna ni baba ametengeza. Wabaluya anapiga kifua na walimwangusha huko. Ni baba alimchukua akamleta karibu akamtengeza, saa hizi ni Sifuna. Hawa watu wako nyuma ya Sifuna hata hawajulikani. Ukienda mahali unasikia sisi ndio Sifuna. Kwa hivyo hizo rali zote za Linda Mwananchi ni ya Sifuna, au wengine ni others. Na baba si hakuwa mjinga wakati aliacha Sifuna angurume wakati alikuwa alive.
Baba was preparing Sifuna. Na akina Orengo, akina sijui Ang'oa gini, ni watu wanasindikiza tu Sifuna for his greatness. Hao wengine hakuna mali wanaenda. Na Oburu na baba walikuwa mandugu. Kwa hivyo Oburu anajua kenye baba alikuwa anafanya na ndiye anaiendelesha. Wanatukana tu Sifuna, Sifuna kuwe na nguvu. Wanatukana Sifuna, Sifuna kuwe na nguvu. Na mwisho, I'm telling you, Sifuna will be in power with Ruto. Sifuna will be in power with Ruto. Wengine wataenda kubargain makwao nyumbani.
Tingisha kichwa.
Nimetingisha. Because if we need a opposition, we need a very strong opposition to check on the government. Hatuwezi kuwa na mtu kama Gachagua as a opposition leader. Anaweza ambia nini Ruto? Hatuwezi kuwa na mtu kama Orengo as opposition leader. We need somebody like Sifuna. So Sifuna, endelea kuwa hapo hapo, jijenge mambo yako, tutaangalia Ruto akimaliza miaka zake 10 bila break. Wajaluo, mambo yetu iko sawa. Mabarabara Ruto anajenga, mashule Ruto anajenga, barabara kutoka Nairobi mpaka Kisumu inajengwa, SGR inajengwa. Kwa hivyo Wajaluo mtulie, mtulie. Baba alisema after Mjaluo Mbaluya. Kwa hivyo Mjaluo atapata, alafu Sifuna pate, alafu come 2027 nikienda Mombasa, Mr. Speaker, nimeomba niwie radhi dakika moja nikimalizia. Tukienda Mombasa, gavana tunajua ni Abdulswamad Sharif Nasir. Hawa watu wengine wanapiga kosokoso mingi, pigeni, lakini kona zote za Mombasa gavana ni Abdulswamad Nasir, 10 bila break. Mtu kama Machele, Jicho Pevu, Shabal, hao nyumbani, nyumbani. Lulu Hassan anakuja, mama anafanya kazi hata kushinda mbunge, ana fund za serikali, lakini anafanya kazi kushinda mbunge. Watoto wanasoma kwa jina ya Lulu, watoto wanapata birth certificate na good conduct kwa jina ya Lulu. Tuko na bubu mwenye hajawahi hata ongea kutetea wananchi wake. Wakati port kazi zilikuwa zinaenda, bubu bungeni. Wakati kuna scandal ya hospitali, bubu bungeni. Mr. Speaker, nikimalizia nakwambia 2027 we gun, hatujawahi ona mama gun, usikuwe wa kwanza. 2027 Mvita ni Lulu Hassan, na kama wanataka mambo wakuje, tuko tayari. Lulu, siogope, tuko nyuma yako mama Mvita. Asante. Idera Idwatwaro.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi naenda kwa mada direct. Mimi naitwa Joseph Asamba. Mr. Speaker, nataka kuzungumzia mambo ya Rigathi Gachagua kuachiliwa kesi kama anaweza simama. Mimi nataka kuambia ya kwamba President William Ruto ashapanga nchi akamaliza. Ukingojea ati sijui nani aenda asimamie wapi, hautajua Ruto ako na mpango gani. President William Ruto ameshapanga ni atatumia njia gani kuingia State House 2027. Hata Rigathi Gachagua asimame president, hata Sifuna asimame president, hata Matiang'i asimame president, William Ruto ndiye anaenda kushinda hizo kura.
Haleluya.
Kwa hivyo wale watu ambao wanasema sijui Gachagua akisimama, sijui nani akisimama, my friends, unapoteza wakati. Wacha nikwambie mtu kama nafurahianga sana nikiona James Orengo akipiga siasa, kwa sababu James Orengo tangu azaliwe mpaka sasa yuko na miaka 80 hajawahi pigia president kura akapita. Ukitaka kujua mahali president anaenda kupoteza, angalia mahali Orengo wako, usihangaike sana. Angalia Orengo tangu azaliwe hajawahi apisha president, hajawahi hudhuria kiapo cha president. So wakati tunaona Orengo ako katika mrengo fulani, tunajua kwamba hapa ndio watu mtu anaanguka. Orengo is a good lawyer wa kurepresent wale watu ambao wameanguka katika Supreme Court. Mr. Speaker, nikiangalia mtu ameuliza kwamba Waluhya na Wajaluo nani alituroga? Mimi nasema hakuna mtu ameturoga.
Ile shida tuko nayo ni kwamba sisi ni vipofu, hatuangaliangi tujue kwamba hii ndio ushindi ama hii ndio barabara. Mr. Speaker, miaka 20 ambazo tumeongozwa na watu wa Central, watu wa Western tumeenda hasara mara 100. Hasara ya kwanza, wakati Kibaki aliingia, aliangusha pan paper yetu. Webuye Pan Paper ilikuwa imeajiri watu 27,000. Huyu jamaa akaangusha hiyo pan paper. Wakaendelea wakaangusha sugarcane farming in Western Kenya. Hao watu wawili Kibaki na Uhuru Kenyatta. Sisi hatuoni. Wakati Ruto amerudi, amerudisha cane farming Western. Ruto ameleta ukulima wa kahawa. Ruto amerudisha ukulima wa mahindi venye ilikuwa. Mtu anakuja kuambia sema one term na kimbia unasema one term. Mimi sikatai vijana wetu wakina Edwin Sifuna wakipiga campaign na tusiwapinge. Na mimi nimefurahia sana Wajaluo siku hizi mambo ya mawe mliachana nayo. Wacheni hawa vijana watembee Kenya. Wacheni hawa vijana walikuwa wamefunikwa. Serikali ya Kibaki na serikali ya Uhuru ilikuwa imezuilia vijana. Si ati hawakuwa, walikuwepo. Wakati Ruto ameingia amewachilia. Wacheni hawa vijana wazunguke Kenya mzima, wakishamaliza watarudi hapa mahali Ruto wako tu. Si ati kuna mahali pengine wataenda. Watarudi kufanya kazi na President William Ruto. Nikimalizia Mr. Speaker, ninataka kuaddress hii issue ambayo William Ruto ameweza kuchukua some part of ODM. Unajua mimi kuna kitu vyenye mimi najua na mimi naelewa ya kwamba Ruto mwenyewe anajua kutafuta kura. Ruto hataki mtu kumtafutia kura. Hakuna kura Oburu anatafutia Ruto Nyanza. Ruto mwenyewe anaweza endea hiyo kura. Hakuna kura Sifuna anaweza tafutia Ruto Western. Ruto mwenyewe anaweza endea hiyo kura. Hakuna kura Gachagua anaweza tafutia Ruto Central. Ruto mwenyewe anaweza endea hiyo kura. Lakini kuna watu ambao wanakaa na President William Ruto very lazy. Hao watu walikuwa mizigo kwa Raila Odinga na Ruto alikuwa na mizigo yake bado. Hao watu wamerudi ni mzigo saa hii kwa William Ruto. Watu kama Gladys Wanga ndio wamekuja kuwa mzigo, walikuwa wanashikwa mikono. Wote wakina Oburu hao ni mizigo. Wanakaa tena Ruto awashike mkono waambie tutoke tuende tu campaign. Kama hamuwezi fanya kazi na William Ruto, kaeni nyumbani, Ruto mwenyewe atafanya kampeni yake apate kiti. Kwa sababu hao watu they are very lazy na wanataka wakule, at the end of the day wakule State House. Hao watu wanataka wasitembee, lakini waende kwa Ruto wakule. Na waambia 2027 mimi niko sure Ruto anaenda kushinda kura, lakini ile kikundi ambayo itafanya kazi na William Ruto ni hii kikundi ya Linda Mwananchi, kwa sababu hii Linda Mwananchi inajituma ile style Ruto huwa anapenda kujituma. Ruto huwa alikuwa anajituma venye hawa wanajituma, na kuhakikishia 2027 utapata Sifuna kwa serikali, Babu Owino utamuona kwa serikali, kwa sababu hawa ndio watu wako active na siasa. Hizi mizigo ambao walikuwa wamezoea kubeba mkono, Raila anawashika mkono, sio tuende hapa, amewekwa serikali, na hao watu hawataki, hawaperform kwa ground. Ukienda katika maeneo bunge yao hakuna kazi inaendelea. Wenye wamepewa uwaziri hawafanyi kazi, lakini wanasema two term. Hatutaki two term ya mdomo, tunataka two term ambayo kila mwananchi akiangalia kwa ground ataona kwamba hawa ni watu wako ndani ya serikali wanafanya kazi. Asante sana.
Hesabu, mimi niko one term.
Kuja hapa baba. Kuja hapa katikati.
Mimi niko one term. Katikati, nyuma, mbele, niko one term. Kitu ya kwanza ningependa kuzungumza, Wajaluo na Waluhya tumekuwa kitu kimoja.
Ongea bila hasira.
Face media huku baba.
Tumekuwa kitu kimoja wakati baba alikuwa ameenda ng'ambo, ameenda wapi, tulikuwa kitu kimoja. Siasa isifanye Waluhya na Wajaluo mgawanyike. Mambo ya Linda Ground na Linda Mwananchi ni kitu kimoja. Ile game ambayo inachezwa pale, nyinyi watu wa chini hamjui. Mambo ya kunungunika na kubishana muachane nayo kabisa. Baba kabla hajakufa alikuwa amependa Sifuna sana, na ndio maana wakati alienda AU, chama cha ODM kiliachiwa nani?
Anyang' Nyong'o.
Sababu ya kuachia chama cha ODM Anyang' ilikuwa nini? Baba alikuwa na trust na Anyang' Nyong'o. Mbona hakuachia Oburu Odinga? Baba amekuwa akifanya kampeni from 2007 mpaka vile amekufa. Ushaiona Oburu Odinga akifanya kampeni na baba?
Wapi?
Kuna mahali popote mliona Oburu Odinga akifanya kampeni na baba?
Wapi?
Nataka niwaambie saizi, Linda Mwananchi na Linda Ground, they are the one people. Tunaenda NDC.
Tunaenda kwa uchaguzi wa NDC. Mkuwe wapole, mngojee yale ambayo tukifika pale, after that ndio mtaongea. Mambo ya Gachagua, Gachagua akikwambia, Gachagua is a trust na mtu ambaye anaongea ukweli. Akikwambia utapata mimba ama uko na mimba, jua tu wewe uko na mimba. Gachagua akikwambia umeanza wizi, ujue tu wewe ni mwizi. Gachagua hana, nimesikia watu wakisema ati Gachagua ni mkabila. Gachagua si mkabila. Gachagua si mkabila.
Si mkabila.
Nataka niwaambie saa hizi Gachagua si mkabila.
Si mkabila.
Gachagua ni mkabila kwa sababu wanasema ukweli. Gachagua akisema ukweli inasemekana yeye ni mkabila.
Kabila.
Nataka kuuliza swali. Hii serikali ya Ruto, hii serikali ya Ruto, CS wa Kikuyu ni wangapi? That's 7. Na Wajaluo wangapi? Ni mmoja. Sasa nani ambaye ako kwa serikali? Ni nani ambaye ako kwa serikali?
Wakikuyu.
Ni Wakikuyu ndio wako kwa serikali. So mwache panganga mingi wakati mmekaribisha karibu na serikali, kwenu wapole. Isifike wakati vile Gachagua alitolewa na nyinyi nanyi mtatimuliwa mbio. Asanteni.
Mkosti.